Neno la mwisho kabla ya kuondoka, niseme mawili.
Naam.
La kwanza, nitoe shukrani kwenu nyote. Ujio huu ulikuwa ni kama wa ghafla. Niseme ya kuwa natoa shukrani za dhati kwa wana wa Mikumi, kuanzia ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Jafar, mashekhe wote, uongozi mzima wa Waislamu katika kata hii ya Mikumi, Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Ziara hii imekuwa ni kama ghafla, lakini insha Allah tutakuja kupanga nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi.
Takbir. Inshallah.
Mwisho, huyu mwanenu huyu mtoto wa Kiluguru Jafari Abdurrahman akijaga kule kwangu Dar es Salaam Temeke kwenye msikiti wangu au msikiti ninaouongoza, huwa ananionea sana. Sasa na mimi namwambia, wewe kama mtoto wa Mikumi, mimi mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tena natokea wilaya ya Kiumeni TMK wanaume. Siku moja akanibomoa sana pale msikitini, shehe wenu huyu, shehe mzima, dunia nzima inamjua, ana kamke kamoja. Tena angalieni dharau, kamke kamoja, ila yeye ana ngoma tatu. Nikasema humu mnapita Waislamu, naomba niwaulize na waulize waumini msikitini, kati ya mke mmoja na ngoma tatu kipi bora? Kwamba alhamdulillah mimi na mke, ila yeye ana ngoma tena tatu.
Baba umeua hiyo eh?
Ule msikiti wa vetenari ambao nimeuongoza kwa miaka 20, ambao sasa hivi umevunjwa unajengwa, mashallah, msikiti mkubwa na wa kisasa, kanipiga sana. Msikiti wa pili mwingine wa gorofa pale nyumbani kwangu, anakuja ananipiga sana. Sasa na mimi leo nampiga.
Do, toba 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 toba.
Bwana Mtume alipoulizwa ni nani katika watu wote unayempenda, hakusita, hakusuasua, hakuona noma wala kokoro, kasema mke wangu Aisha. Sasa wewe Mluguru wa Mikumi, katika hao watatu nani Aisha wako?
Toba.
Ujibu hapo. Akijibu ana 100,000.
Do. Allahu akbar. Do, tuseme la ilaha illa Allah. Leo ng'ondo mjomba. Ili bwana. Leo kweli umeniua mwanangu. Leo zamu yangu nimepatikana. Leo nimepatikana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiboko hichi ambacho kimenijia nyumbani. Lakini mimi niseme tu kwa sababu katika wake zangu hamna Aisha, kwa hiyo hamna Aisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nimejibu sijajibu? Shehe ameniuliza. Bwana Mtume sallallahu alipoulizwa nani katika wake zako unampenda sana, kasema Aisha. Na wewe Jafari, katika wake zako watoto Aisha wako, kwangu hakuna Aisha. Naam, kwa hivyo swali limeisha. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa swali zuri. Uliza lingine.
Ama kweli Wahaya wamesema imanzi tereya, shujaa hawaji mrefu. Wassalamu alaikum.
Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, huyu jamaa tunapendana sana. Baadhi ya nyakati huwa tunatumia fursa kwa ajili ya kufurahi na waumini, lakini katika staili kama hii na raha ya Uislamu Mkipendana basi furahini pamoja. Na mawaidha si kukomaliana tu. Mawaidha wakati fulani pia mnawapa muda watu wa relax kidogo kama hivi. Si kidogo mme relax ndio? Si mmefurahi kidogo? Basi mambo yamekwenda sawa. Nimuombe Sheikh Makweche kwa niaba ya Sheikh mwenzie atuchagulie naye kwa kutoa shukurani, ashukuru ugeni huku kubali. Mimi niliwaomba tu ghafla, lakini hawakufanya khiana, wamekuja kuzungumza na sisi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu akufanyieni jambo zuri mlipeni, na kama cha kumlipa hamna basi muombeeni hata dua. Basi naomba Mwalimu Makweche tupe nafasi, tukupe nafasi ya kushukuru ugeni huu, lakini pia utuombee na dua ya kufungia hadhara. Lakini wakati huo nawashukuru viongozi wote wa dini ya Mikumi kuhudhuria jambo hili kutoka Kidoma, kutoka Kikwalaza na sehemu zingine. Mungu nyote awabariki inshallah.